Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Novemba 15 mwaka 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amefanya ziara ya kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa jengo la TAKUKURU makao makuu, ambapo ameitaka TAKUKURU kuhakikisha rasilimali za umma hazihujumiwi.
Pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, lazima tuendelee kuongeza jitihada na nguvu kubwa katika kuchangamkia kazi yetu tuliyopewa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya kuhakikisha kwamba rasilimali na mali za Watanzania zinabaki kuwa salama, hazihujumiwi kwa vyovyote vile na wote wenye nia mbaya ambao wanapendelea sana masuala ya rushwa au kutafuna pesa ya serikali. Kwa hiyo chunguzi ni lazima zifanyike, na ili zifanyike lazima uwe na watumishi ambao wako kwenye mazingira mazuri, na mazingira mazuri yenyewe yanaanzia kuanzia kwenye makao makuu ya taasisi ambapo ni hapa, mkiwa mmetulia vizuri, una manage kutoka hapo katikati, unashusha hapo chini, directors wametulia. Mimi naamini mpaka wilayani huko mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba ukamilifu wa jengo hili litaongeza sana masuala ya uadilifu ukiwemo utawala na utawala bora kwa ujumla, kwa sababu taasisi yenu hii ya PCB ndiyo taasisi inayofanya enforcement katika eneo la maadili. Nyingine zote ni administrative, lakini enforcement ipo kwenye chombo hiki. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kinakuwa na mazingira mazuri na nyenzo zote za kufanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tuna enforce uadilifu na uharibifu wa mali za umma kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini maendeleo ya watu wetu wa Tanzania.
Awali, akitoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa jengo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU CP Salum Hamduni, ambaye maelezo yake yalisomwa na Mkurugenzi wa Usimamizi wa Miliki Dr. Emmanuel Kiabo, alisema.
Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa jengo unafanyika katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilianza tarehe 20 Mei mwaka 2021 na ilitarajiwa kukamilika ilipofika tarehe 19 Mei mwaka 2022. Awamu hii ya kwanza inahusisha ujenzi wa frame ya jengo kuanzia sakafu ya chini, yani basement floor, hadi ghorofa ya 5, ujenzi wa majengo ya ofisi ya walinzi, madereva pamoja na baadhi ya kazi za umaliziaji, yani finishing. Gharama ya mradi katika awamu hii ya kwanza ya ujenzi ni shilingi za Kitanzania bilioni 12 milioni 323 laki 7 elfu 11 521 na senti 48. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi katika awamu ya pili utahusisha kazi za kukamilisha jengo, ujenzi wa uzio pamoja na kazi nyingine za nje kwa gharama ya shilingi bilioni 10 milioni 14 elfu 77 664 na senti 10. Awamu hii itaanza baada ya TAKUKURU kusaini mkataba wa nyongeza kati yake na mkandarasi. Kwa awamu zote mbili, jengo hili linatarajiwa kukamilika kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 22 milioni 337 laki 7 elfu 89 185 na senti 58. Ili kuhakikisha kuwa mradi unakamilika na jengo linaanza kutumika mapema iwezekanavyo, kwa kibali cha mamlaka ya bajeti, mshitiri ameridhia malipo ya mkandarasi yafanyike kwa kutumia utaratibu wa milestones badala ya kutumia utaratibu wa vyeti vya malipo ya mpito, yani interim payment certificates. Mheshimiwa Waziri, utaratibu wa malipo ya milestones unatoa fursa kwa mkandarasi kulipwa kiasi cha fedha kulingana na kazi alizopanga kuzifanya na kuzikamilisha kwa 100%. Utaratibu huu unatarajiwa kuimarisha mtiririko wa fedha wa mkandarasi na hivyo atakuwa katika nafasi bora ya kukamilisha mradi huu ifikapo tarehe 7 Julai mwaka 2024.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya menejimenti ya TAKUKURU, Mkurugenzi Mkuu CP Salum Hamduni alikuwa na haya ya kusema.
Kukushukuru sana kwa kutenga muda na kuweza kuja kutembelea mradi wetu huu wa ujenzi wa jengo la makao makuu. Lakini la pili, nikiri kupokea maelekezo yote ambayo umetupatia, yale yanayohusiana na Usimamizi wa karibu wa mradi huu kwa kushirikiana na kandarasi lakini na mshauri elekezi. Tutajitahidi kuwa karibu kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachokwama ili mradi uweze kutekelezwa na kukamilika kwa wakati.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa leo. Tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.